Mate, kwa sababu hapaswi kuendelea kulaumu kwa nini amekuwa Chatari Nagin.
Rudri, Shambhu ବିନା କାରଣରେ କିଛି କରନ୍ତିନି।
Rudri, Inabidi ushukuru kwa sababu huo ni uwezo wa kimungu.
ପାଖରେ ନିଶ୍ଚୟ କିଛି କାରଣ ଥିବ। ସବୁ ଇଚ୍ଛାଧାରୀ ନାଗୁଣୀଙ୍କ ପାଖରେ କିଛି ନା କିଛି ଲକ୍ଷ୍ୟ ରହିଥାଏ।
Kwa yote ambayo yanatokea inabidi uendelee kushukuru zaidi.
କିଛି ନା କିଛି ଲକ୍ଷ୍ୟ ରହିଛି।
Hupaswi kulia hata kidogo.
ଜଲ୍ଦି ଜାଣିପାରିବୁ।
ନାଇଁ ନନ୍ଦୁ।
Hapana Nandu.
ମତେ ସବୁଦିନ ସବୁଦିନ
Mimi ni nyoka. Sipendi kabisa kuwa nazulu watu.
ମତେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ
Naanzaje tena mimi kuwa hatarishi katika maisha ya binadamu?
କାହାକୁ ମାରି ପାରିବିନି।
Kwa nini lakini nakuwa katika hali kama hiyo?
ମୋ ହାତରେ ଏସବୁ କାହିଁକି?
Sikutaka mimi niwe hatari namna hii.
କାହିଁକି ଏମିତି ହଉଛି ନନ୍ଦୁ?
ହେଲେ ତୁ ତୋ ଶକ୍ତିକୁ
Mimi nifanyeje Nandu? Alimwambia hapana, hiyo ni nguvu na unapaswa ushukuru.
ନାଗୁଣୀ ଖରାପ ନୁହନ୍ତି।
Ipo siku utajua umuhimu wa Chata Nagini kwa sababu ulikuwa ukiteseka sana na hii nguvu imekuja kwa mateso ambayo ulikuwa ukiyapata Rudri.
ନହେଲେ ମୋ ସତ୍ତା ଆଜି
Anasema nitamwomba Mungu anisaidie kwa kweli, bora tu nguvu mimi iweze kuondoka.
ସମସ୍ତେ ମତେ କେହି ବିଶ୍ୱାସ କରୁନା ନା।
Anakumbuka sasa wakati wanakuja wanasema jamani nyoka, eti nyoka. Nifanyeje?
କିଛି ଅଳକା ଉପରେ ସବୁ।
Jamani Oloka kweli ameumbwa na nyoka. Ilikuwaje? Walibadilika wote na kuwa nyoka. Na baadaye Rodrika akaona sasa akimwacha hapa Oloka itakuwa issue. Ina maana alimfunga namna hii hapa. Cheki mambo alivyokuwa. Alafu akaondoka naye kuda dadeki. Hatari sana. Alafu Nandu ndo akaenda kubadilika na kuwa Oloka.
Rudri କାଳି ଗଣ ଚତୁର୍ଥୀ।
Anasema kesi huko ndani mimi tayari nishaimaliza Rudri.
ତମର ମନ ଦୁଃଖ କୁହନି।
Yaani hakuna mtu aliyestukia hata mmoja.
ମତେ ନିଶ୍ଚୟ କିଛି ରାସ୍ତା ଦେଖେଇବେ।
Kwa hiyo kila mmoja anajua kabisa kwamba Oloka yule alikuwepo tu. Ha? Upasi kuwaza mambo mengi. Sasa leo Nagesi yuko hapa akidrive gari. Yuko na Rudri pamoja na Monjoli. Kumbuke wote ni wake zake. Lakini jamaa ana feeling sana. Sasa jicho likawa linapenyeza taratibu katika ile sentimila pale juu kwa driver. Rudri anakuwa anamcheki tu Nagesi. Nagesi kutupa jicho akamwona Rudri. Ha. Mtoto mzuri bara. Naam. Safari inaendelea. Sasa baadaye Rudri alipoteki kule porini kidogo, mandhari ya porini yakamvutia, alitabasamu. Pamemvutia vutia, ikabidi asogee dirishani. Cheki mambo, akashusha kioo taratibu. Hodada. Yes. Ile pata kile ka upepo mwanana, ka upepo murwa. Halo. Sasa ile nywele zilikuwa zinapeperuka taratibu. Jamaa anamtazama katika sentimila bwana. Jinsi mtoto alivyo mtoto mzuri. Kiusingizi usingizi kama kinataka kumpitia hivi. Jamaa anakuja kucheki. Toba. Aha. Ye mwenyewe akimuona tunakwambia mwili unaweweseka wote. Alafu ita namuona yani si wa samani. Wapi na wapi. Jamaa baada ya kudrive gari sasa jicho likawa kule kwa mlembo tu. Nakumbuka iko rodi. Monjo likakausha tu anazidi kutazama. Basi mtoto ndo katulia kule, mara nywele pwachu zikamdondokea. Ha? Jamaa ikabidi ashike nywele. Wow. Bibia hajui kama kashachanganya mtu huko. Basi ile nywele akaendelea kuinusa nusa taratibu namna hii. Anajikunia kunia kwenye kidevu. Toba. Sasa jamaa kashasahau kama anaendesha gari. Akili yote kwenye nywele. Anapigiwa honi mzee, akili iko huko. Kashahama rodi. Monjo likaona hii ajali.
Nagesh alikatisha kona ile gari. Soba alikuwa ameshavuka ule mstari bwana. Alifunga breki ghafla. Naam. Binti ndo kwanza hana hata habari. Mapigo ya moyo yanakwenda mbio. We vipi?
ଏବେ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ହେଇଯାଇଥାନ୍ତା।
Unawaza kitu gani wewe? Kilichomchanganya ni nywele ya mwanadada. Hey. Alitoa mkanda jamaa. Basi ikabidi atoke. Ndo kwanza bibi hana hata habari.
ଓହ୍ଲାଅ।
Fungua.
ତଳକୁ ଓହ୍ଲାଅ।
Nakwambia fungua mlango.
କିନ୍ତୁ ମୁଁ
Kuna shida ipi? Stori hakuna kudadadeka.
ଜଲ୍ଦି ତଳକୁ ଓହ୍ଲାଅ।
Ainuka mara moja. Kabidi amchomoe. Yes. Kaona hizi nywele zinamzingua.
ହଁ ମଞ୍ଜରୀ ବା।
Anasema safi, safi sana Monjali, safi. Anajua labda Rudi anataka kuachwa hapa au anataka kukatwa makofi. Mcheki mambo yalivyo. Jamaa katazama nywele ndo zinamzingua zingua.
ମୁଁ କଣ ଭୁଲ କଲି ସହରିଆବୁ?
Naomba unisamehe basi babu. Akamcheki pale na yaani kinyuzi fulani kilichofungwa katika mkono wake. Sasa anakitoa. Nakumbuka kilipewa kama raksha, yani ulinzi. Ala. Sasa kinafunguliwa pale.
ନେ, ମୁଁ ଏଇଟା ତୋ ପାଇଁ ଆଣିଛି।
Anasema ni zawadi niliyokuletea kama ulinzi wako yani.
ପୋକ ଆସିବୁନି।
Kitakulinda. Na gisa anakifungua. Sasa kukifungua hiki kumbuka ni hatari. Kwa hiyo anaitumia ile kama kamba au nyuzi. Binti kakausha tu kwa sababu hawezi kurumbana naye, huyu ni mume wake bwana. Jamaa akaona hizi nywele ndo zinamzingua. Alipitisha kile kinyuzi. Monjali anashangaa, vipi tena jamani, malavidavi mbele yangu au? Akafunga zile nywele. Alibana kabisa.
ମୁଁ ଦେଖୁଛି ଇଏ କମ୍ ନୁହେଁ।
Hawa vipi? Wanafanya manini tena?
ତା ଯାଉଛି।
Mbona hata sielewi mimi. Ungejua ambavyo nachukia, sipendi. Kafunga zile nywele. Bibi akakausha tu. Yule kavuta domo. Ingia huko.
ବସ।
Kwenda. Tu. Maisha kibabe haya. Ha? Nini tena jamani? Kanuna yule.
ତମ ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ।
Naomba utulie na usifungue mkanda kudadadeki. Muone. Changanya changanya mwisho mpaka nataka kugonga. Umelazimisha kumwangalia.
Nagesh, ତମେ ହେଇଥିଲେ ମୁଁ କରିଦେଇଥାନ୍ତି ନା।
Na guess Basi twende sasa baba watoto.
କରିବା କଣ?
Na uwe makini sawa eh?
It's okay.
Usijali. It's okay. Ala. Bibi anatabasamu tu. Huh. Okay, basi jamaa ilibidi aondoke. Bibi anatabasamu tu.
ପାଖକୁ ଗଲେ ତୁ ରାଗ ଭିତରେ ଲୁଚିକି ପ୍ରେମ।
Anakumbuka. Anaambia wewe vumilia tu. Wewe anakupenda pamoja kama anafunga funga eh. Basi safari yao ikazidi kusonga mbele. Lakini cha ajabu.